Ulegevu umebeba umaskini. Haijalishi namna ambavyo pengine tunaishi au mazingira ambayo tupo, lakini kiukweli kabisa ulegevu, kulegea. Ulegevu ni kitu ambacho unaweza ukakifanya, lakini unasema nitafanya baadaye. Unaamka unasema nitafua hizi nguo nilizoziloweka baadaye, mpaka jua linaingia, bado hujaweza kuzifua na nyumba inaendelea kunuka uvundo. Ndio ulegevu tunazungumza. Kuna mwingine pia anasema nitafunga neti baadaye. Ulegevu tu, ameingia anasema nitafunga baadaye neti. Anang'atwa na mbu usiku kucha, kwa sababu baadaye ataingia kwenye usingizi na atakuta amepata malaria. Lakini kuna mambo mengi tunayoweza kuyafanya, lakini tatizo ni ulegevu ambao pia tunao. Na kama kuna jambo linaloongoza katika maisha ya vijana leo, vijana walio wengi ni walegevu. Walegevu wana uwezo wa kufanya vitu, lakini ni walegevu. Kuna walegevu wa kutenda, walegevu wa kufikiri, walegevu hata wa maombi, walegevu wa kutafuta uso wa Mungu, walegevu. Na kadiri tunavyoendelea na kizazi hiki, nafikiri ulegevu unazidi kuongezeka. Na ujue ya kwamba ulegevu ni laana. Kila kitu unapaswa kufanya kwa bidii, chochote unachokifanya duniani. Hata Biblia inasema anayehubiri kwa bidii, anayeimba kwa bidii, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kama akiomba kwa bidii. Sio walokole walegevu walegevu ambao wanaomba na huko wanapiga miayo. Ukiomba kwa bidii. Kwa hiyo Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia mlango wa 48 mstari wa 10. Yeremia 48 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.